Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, na sisi wote ni mashahidi. Pale ambapo anaona wanawake wamewekwa sehemu moja na wanakuwa hawana maelewano. Wanawake leo tunasherehekea siku yenu, jitazameni. Mnapowekwa wanawake kwa wanawake sehemu moja, mahusiano yenu yamekuwa ni mabaya mno. Akina mama mmekosa ubunifu, wekeni ubunifu, tukae majumbani. Bila kuweka ubunifu majumbani hatukai. Kwa kuzingatia kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani mwaka 2023 inayosema ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli hii inasisitiza umuhimu wa mawazo ya ujasiri yenye kuleta mabadiliko, teknolojia jumuishi, ubunifu na elimu inayoweza kufikiwa katika kupambana na ubaguzi na kutengwa. Suala la haki na usawa sio fadhila, ni matakwa ya wazi kikatiba. Pamoja na suala hili kuwa katika katiba yetu, sote tunafahamu bado zipo mila potofu kwa baadhi ya jamii zetu ambazo zimeendelea kuwakandamiza wanawake na kuwapoka mizania ya haki na usawa. Upokaji huo umekuwa ukisababisha kuendelea kuwepo kwa lingu ya umaskini katika ngazi ya kaya kwa miongo mingi. Moja ya visababishi vya kuendelea kuwepo umaskini katika ngazi ya kaya ni wanawake kuendelea kuminywa haki, hasa katika umiliki wa rasilimali ardhi, kukosa dhamana za kuwawezesha upatikanaji wa huduma za kifedha, haki ya kupata elimu, haki ya kuchaguliwa kama viongozi ndani ya jamii na kwa mazingira mengine ya siku za nyuma, hata haki ya kuchagua mume nayo ilikuwa haipo. Aidha, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imesimama kidete katika kulinda haki na kujenga usawa kwa jamii yote. Imehakikisha wanawake wanapata haki. Tunafahamu kuwa haki hiyo imewezesha wanawake kuwa jasiri katika kujiamini, kugombea na kushinda nafasi mbalimbali. Ndugu wananchi, tumepata fursa ya kupata muda wa kusikiliza risala yenu. Kupitia risala yenu, ninatambua kuwa bado zipo changamoto za kuendelea kuwepo kwa mfumo dume unaolindwa na mila na desturi potofu katika jamii zetu. Mathalani, wanawake wengi kukosa haki ya kumiliki ardhi, kupigwa, wengine kubakwa.
Kwa hiyo tunawaalika wanawake walioko mahali hapa, kama kuna kesi za unyanyasaji wa kijinsia, kesi za talaka na ndoa, kesi za mirathi, karibuni katika mahakama zetu mje mfungue hizo kesi ili mfanyiwe haki kwa wakati na haki sawa. Kuna kesi za ardhi na zenyewe mje mfungue kama kuna migogoro ya ardhi. Kama kauli mbiu ilivyokuwa ikisema ya mwaka huu, usuluhishi, kumaliza mashauri kwa njia ya usuluhishi. Kwa hiyo tunawaalika mmalize hizo kesi kwa njia ya usuluhishi.
Nipongeze sana serikali kwa kupiga marufuku watoto wadogo kukaa kwenye bweni baada ya kubaini baadhi yao wanafanyiwa vitendo visivyostahili. Naipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kuchukua uamuzi kama huo. Nichukue fursa hii pia niungane na wanawake wa mkoa wa Ruvuma kukupongeza wewe mkuu wa mkoa wa Ruvuma na timu yako, unavyotuunganisha wana Ruvuma, unavyotuhamasisha na unavyosimamia utekelezaji wa ilani ya CCM. Tunaona unavyohangaikia wana Ruvuma, unatuhangaikia hasa pale ambapo unashughulikia maendeleo ya wananchi.